Siku chache tu baada ya vijana wa rika la Gen Z kulalamikia vikali uteuzi mbaya wa mabaraza la mawaziri katika kaunti ya Bungoma, gavana wa Bungoma Kenneth Makelo Lusaka amemsimamisha kazi aliyekuwa waziri wa michezo Daktari Monica Fedha kwa muda wa mwezi mmoja kufuatia madai ya ubadhirifu wa fedha na utumizi mbaya wa afisi, huku kamati maalum ikiteuliwa kufanya uchunguzi zaidi dhidi ya madai hayo.
The youth of Bungoma County call for the development and implementation of a comprehensive youth and sports policy. My response is that the policies are at an approval stage at the County Assembly. I urge the County Assembly to speed up its approval and also to ensure that there is adequate public participation in order to capture all the views, especially from the youth. There was a demand that Monica Fedha must go. My response, I have directed Dr. Monica Fedha to proceed on compulsory leave for 1 month pending investigations into the allegations leveled against her. Ms. Caroline Khalai Makali, who is the substantive CECM for Health and Sanitation, will be the acting CECM for the Department of Gender, Culture, Youth and Sports. I have also formed a committee to look into and investigate the allegations leveled against her.
Kutokana na hotuba yake Gavana Lusaka kufuatia madai ya vijana hawa wa rika la Gen Z, amesema kuwa safari yake ya mara kwa mara katika mataifa ya kigeni yalifadhiliwa na serikali kuu na mengine ikiwa ni safari yake ya kibinafsi na wala sio kama inavyodaiwa eti ametumia visivyo rasilimali ya kaunti ya Bungoma.
I have made the following trips since I assumed office, and I'll explain who sponsored it. 1, Morocco was sponsored, not by the county government. Zambia was sponsored, not by the county government. Greece was a private trip. Israel was a private trip. Italy was official. I went in my capacity as the chairman of the Agriculture Committee at COG. Colombia, official. I also went in my capacity as the chair of Agriculture Committee of COG. Korea was sponsored, but at least the Korea trip, during the Korea trip, I was able to unlock 1.8 billion shillings for KOICA 3, which is going to start by the end of this year. And also got a donation of 2,000 chairs for ECD children and scholarships for the children of Bungoma. It's therefore clear that the county has not incurred any costs on the trips so far.
Gavana Lusaka vilevile ametangaza kuwepo kwa nafasi mbalimbali kwa idara tofauti na kutangaza uchunguzi thabiti kufanyika katika Wizara ya Fedha ambayo inadaiwa kuaminika kwa ufisadi, jambo ambalo Lusaka amesema kuwa kamwe hatokubali ufisadi kufanyika chini ya uongozi wake maarufu Legacy Regime.
My administration does not condone corruption and conflict of interest. Consequently, I have and continue to firmly deal with any cases of corruption and therefore encourage anybody with information regarding any corruption practice to bring it to my attention. Already, I have directed a thorough reorganization of the Department of Finance and Procurement. I have also directed the County Secretary to ensure that all officers who have stayed in one station for more than 3 years to be immediately transferred to other stations.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.